Kwa hiyo naomba watu wa Naisinyai, mnanifurahisha jambo moja. Leo ukisimama hapa Lengasiti, ardhi yenu yote hii yote hamjauza hata robo eka. Kweli sio kweli? Jipigieni makofi sana. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninyi ndio viongozi wetu, tunzeni ardhi ya wafugaji wetu. Hii ardhi mnanifurahisha. Unajua manake nini? Miaka 50 ijayo, kama hawa ambao tunawaridhisha na mwenyekiti wa kijiji, tunawaridhisha leo ardhi hii, manake miaka 50 hata baada ya maisha yetu sisi, watoto wetu na watukuu wetu watazalia kwenye hii ardhi. Hiyo ndio faida yake. Jambo ambalo limetokea Simanjiro kubwa. Kuna hotuba nilitoa siku moja pale mbele ya mwenezi wa taifa. Nikasema baadhi ya wenye viti, nikatumia neno baadhi ya wenye viti na serikali za vijiji wanauza ardhi ya wafugaji wanyonge ambao hawajasoma. Huo ndio ukweli. Mwenyekiti hapa ni mzuri sana. Lengasiti, mpigieni makofi. Mzuri sana. Wenye viti yuko Londrekes mzuri sana. Lakini kuna wenye viti ambao ni wabaya. Unajua tusicheke haya mambo. Haya mambo ni mabaya. Ninyi wafugaji hamna mahali mtaenda kununua ardhi Dar es Salaam. Hamwezi. Hamna uwezo wa kununua Dodoma. Kwa sababu mila zetu hazituruhusu. Wewe ni mfugaji wa ng'ombe nyingi. Ikiuzwa maana yake ni mtu anajaribu kukata miguu na kumaliza ufugaji wa Kimasai kabisa. Kweli sio kweli? Kweli. Yaani miata amana yani miata enkuluponi ketii maasisho kweli? Ona yene lo mwenye mrama bobo kweli pookin entoki naasita ji biashara enkulukuoni etiiki. Amaa naaji ara orbungei linyi kitoki mategerai paa malimu ina toki? Anaa kagira sinanu? Amu elelek taatoi amu yiolo enkulukuoni miro. Miro enkulukuoni. Yiolo enyaitae negira anye. Enajo sinanu atua lelo onyaita kweli nagira metaa nolalashe lai. Etii enkayioni nabo nainepua nabo tewueji Olmorijei, entasat nang'arie yiok ina, najoki ira aning'ito ajo ang'arie taa yiok ina. Najoki aning'ito ajo igira aibung'are iltung'anak ooyieu nemir enkulukuoni amu atoning'o ilo kuti ng'usil. Naliki ina lalashe lai. Yiolo paagira aionya nejia, mee kewan adolta inkera Irmaasai oo ntae naaji naa enilau enchan tene nimpukokiki Simanjiro. Enaa mesipa? Oo siyiok enikilau nikimpukoki enaalo. Oo naaji enemuti yiok maasisho. Kake ilotu oltung'ani nintibir orng'ejep, nintaar iltung'anak, nijo measitae inji amu kura ing'aruta. Mee kura taa ninye ing'aruta. Ore orbungei linyi nara waziri le serkali e Samia. Lazima paaliki ntae esipata pee kidamumu toonkolong'i ajo etii ake ninye lobo otolikio yiok esipata. Ina toki nanu aasita. Yiolo sii Lengasiti ajo eeta shida enkare naleng amu kitolikito apa nabo olong tenkampeni, kayiolo ena are naturoo Mererani, yiolo sinanu atii serkali, aomon sinanu ena ayiai ajoki Enkai ai ntaaning'i pee kintabau enkare inewueji amu mee nanu aas, ees Enkai. Enkai maikunaja? Enkai maishoo pees enye. Sawa? Enyito le Maasai maibung'ata mataa nabo, najoki sii ntae ashe toldiwani litegelutua amu orpayian sidai, sidai oltau. Maibung'ata tena saa. Orpayiani oyieu erikore pookin, maibung'ata pookin, ore peebau esaa enkampeni nche eponu ayau enkampeni. Kake mikibayino kwa sababu enkampeni. Maisho piiting enkampeni maibung'ata pookin onoloho. Pees lelo otii neponu sinche taisere kulie aas. Mikingila alomokino ntokitin. Pamoja. Tukiwa wamoja tutaenda mbele. Mwalimu Nyerere aliunganisha Tanzania na ndio maana Tanzania ina maendeleo, tunapendana na watu wote wameshikana. Ninaomba watu wa Naisinyai, miongoni mwetu wanasiasa wanaojaribu kutugawa tukatae kabisa. Mimi nawapenda, na uzuri ukikuta karibu pande zote hizo ambazo zinakinzana kisiasa, mimi kwa leo nilikuwa mtu wenu wote. Kijana wa Kimasai ambaye mara nyingi naongea ukweli, naongea ukweli na ninamaanisha. Akanyor ntae Irmaasai naleng, maibung'ata mikingila aing'uaro. Maibung'ata taa abaraki amu enaiboshu ake naa yiok lukunya. Nake. Hilo naiboshu, lakini naleta salamu za Mheshimiwa Rais, rais ambaye ametupa heshima, heshima kubwa. Ni kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru wake, tangu Tanzania iumbwe na Mungu, ndio leo tunampata naibu waziri wa kwanza ndani ya serikali anayetokana na ile eneo la Simanjiro. Maana yake Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote imeona Simanjiro wanapaswa kupata mwakilishi kwenye serikali. Hii ni heshima kubwa ya kipekee na wote lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais, na ombeni tumpigie makofi kwa hatua hii. Lakini la pili, naomba muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais katika jukumu la kuipeleka Tanzania mbele. Nimeona juzi tumesoma bajeti yetu ya mwaka imepitishwa na Bunge, na katika bajeti hiyo niwaambie wafugaji, Bajeti hiyo imeondoa kodi yote kwenye mifugo, hamna kodi hata moja. Maana yake sisi ambao tuko serikalini tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tunamwambia wafugaji ili kuwainua kiuchumi tufanye moja, mbili, tatu, yote ya mifugo, kwamba wewe unapofuga unapouza hautachajiwa hata shilingi moja, hata moja. Maana yake ni upendo wa kipekee. Lakini isitoshe hivyo, mnakumbuka wafugaji maeneo ya Simanjiro kule proper, kuanzia Loibosiret, Emboret, kule Kimotorok, mifugo yetu ilikuwa inakamatwa mara zote kwa sababu akiingia kwenye mbuga za wanyama na hifadhi za wanyama. Unajua Mheshimiwa Rais anachopanga saizi, tayari Mheshimiwa Rais anaenda kuondoa ile sheria ya kukamata mifugo na kutaifisha mifugo ya wafugaji moja kwa moja. Mwezi wa 9 sheria hiyo Mheshimiwa Rais ameamua inakuja bungeni ili mifugo ya wafugaji, iwe mbuzi, iwe kondoo, iwe ng'ombe, ikiingia kwenye hifadhi, lile jukumu la kutaifisha liondoke. Sasa iwe ni swala tu la kusema hivi, huyu ng'ombe amekula kiasi gani, shilingi 2000, 5000. Maana yake Mheshimiwa Rais anawafikiria wafugaji kwa ukubwa wake. Naombeni mumpigie makofi.